Habari za wakati huu mtazamaji wa UoI TV, karibu katika taarifa ya habari kutoka hapa UoI TV iliyosheheni habari mbalimbali ikiwemo UoI Inside, biashara na uchumi, kimataifa, michezo na burudani, bila kusahau msamiati wa leo. Jina langu naitwa Jackson Lwena. Tafadhali uungane nami toka mwanzo mpaka mwisho. Tuliokuandalia leo ni pamoja na mvua zasababisha changamoto kwa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa. Polisi Ujerumani kuwaondoa waandamanaji magharibi mwa nchi hiyo. Kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha, wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa waiomba serikali ya wanafunzi chuoni hapo iweze kuwasaidia katika kuboresha baadhi ya miundombinu wanayoitumia katika masomo yao wawapo chuoni. Ayubu Amos ana undani wa taarifa hiyo.
Mapendekezo hayo yametolewa na wanafunzi wa chuo hicho na kusema kuwa kwa kipindi hiki cha mvua wanashindwa kutumia miundombinu iliyopo kwa ajili ya kujisomea hasa vimbweta. Hivyo waiomba serikali ya wanafunzi chuoni hapo kuboresha vimbweta hivyo ili waweze kujisomea kwa wakati wowote.
Katika swala la uboreshaji wa vimbweta, naona serikali ingepambana na kutafuta njia iviezeke, maana msimu wa mvua yani tunapata shida sana, tunakosa nafasi, tunakosa sehemu ya kusomea kwa kuwa kunakuwa maji maji.
Sasa kwa mfano saa hizi hivi kipindi cha mvua, tuko kwenye vimbweta, kuna wengine wako madarasani. Mvua ikianza hatuwezi kutoka vimbwetani tukaenda madarasani kusomea, kwa sababu obvious tutaacha tu kusoma. Hatuwezi kwenda madarasani kwa sababu mvua inanyesha, at the same time madarasa yanatumika. Kwa hiyo inakuwa changamoto sana katika kusoma kwenye vimbweta kipindi cha mvua.
UoI TV ilifunga safari kumtafuta waziri wa miundombinu wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa, Arifa Mweimamu, na kuzungumza naye juu ya mikakati walioiweka katika kuboresha miundombinu hiyo kwa lengo la kuhakikisha mazingira ya usomaji kuwa rafiki kwa wanafunzi. Waziri huyo amewataka wanafunzi hao kuwa wavumilivu, kwani mpango wa serikali ya wanafunzi ni kuhakikisha wanaboresha miundombinu kwa lengo la kukuza taaluma chuoni hapo.
Ni changamoto. Sisi kama Wizara ya Miundombinu na Makazi, serikali ya wanafunzi, sisi kama wawakilishi wa wanafunzi tayari tumeshalipokea kwa kwamba tuangalie namna ambavyo chuo kinaweza kikaturuhusu, na kama unavyojua sisi kama serikali ya wanafunzi hatuwezi kufanya kitu bila kushirikiana na uongozi wa chuo, kwa maana ya real estate manager. Kwenye serikali iliyopita, na bahati nzuri nilibahatika kuwa sehemu ya serikali ile, tulikuwa tumepanga tuwezeke vile vimbweta, lakini ilishindikana kwa sababu alikuwa hitaji la chuo.
Haya ni maoni na ushauri yaliyotolewa na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa kuhusu suala lote zima la uboreshaji wa vimbweta. Nikiripoti kutoka katika viunga hivi, ni mimi Ayubu Amos wa UoI TV.
Waziri wa mikopo wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa, Francis Chaja, ameeleza sababu zilizopelekea wanafunzi wa mwaka wa kwanza waliorudia kufanya maombi ya mkopo kukosa mkopo huo. Kwa undani wa taarifa hii tuungane naye Rahma Huseni.
Waziri huyo amesema sababu kubwa iliyopelekea kukosa mkopo ni pamoja na kukosea viambatanisho vyao wakati wa kufanya maombi.
Mwanafunzi mwenye uhitaji wa mkopo. Unakuta wanafunzi anaweza ka-apply, anaweza ka-appeal mkopo, lakini kuna vipengele maybe akakosea au kuviweka. Maana tunajua katika vipengele vya kuapili lazima utoe sababu kwa nini una appeal na utoe sababu kwa nini unahisi bodi haikupangia mkopo kwa mara ya kwanza.
Aidha, amewataka wanafunzi wa mwaka wa kwanza ambao wamepata mkopo kufika katika ofisi ya serikali ya wanafunzi kusaini fedha zao ili waweze kuingiziwa kwenye akaunti zao.
Ili pesa iweze kuingia kwenye akaunti yako ya benki lazima uwe umesign. Ili uweze kuingiza akaunti yako ya hela ya wanafunzi kuingia kwenye benki lazima ufanyaje? Uwe umesign. Kwa kama mwanafunzi hajasign ile pesa haiwezi kuingia. Ila pesa zile za wanafunzi zote zinafika chuoni kwa first year. Ili aweze kupata pesa yake ni lazima aje katika ofisi zetu za mikopo, alete akaunti yake ya benki, either ni NMB au CRDB, then akisha sign then pesa yake inaenda kuingia kwenye akaunti yake.
UoI TV imezungumza na baadhi ya wanafunzi wa mwaka wa kwanza chuoni hapo, nao wameiomba uongozi wa serikali ya wanafunzi waweze kuangalia wanafunzi wa mwaka wa kwanza waliokosa mkopo.
Kwa sababu unakuta mwanafunzi mwingine unakuta familia yake labda ina uwezo mdogo au kimaisha kujiendeleza. Kwa hiyo unakuta anategemea mkopo ili kusudi aweze kujiendeleza katika masomo yake.
Binafsi. Kwa hiyo mimi naomba kijumla serikali kama serikali iweze kuwasikiliza hawa watu walioapili mkopo, iweze kuwasaidia kijumla ili kusudi, kwa sababu ukuta wengine wanatoka maisha ya familia duni, wanakuta wanashindwa namna kujiendeleza.
Wanafunzi wa mwaka wa kwanza washauriwa kwenda kusaini mikopo yao ili waweze kunufaika kimasomo. Nikiripoti kutoka viunga vya Chuo Kikuu cha Iringa, ni mimi Rahma Hussein wa UoI TV.
Mtazamaji wa UoI TV, haya ndiyo yaliyojiri ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa. Tukirejea, Eric Kapingo atatujuza yaliyojiri katika habari za biashara na uchumi. Tafadhali endelea kulonga kidigitali na UoI TV.
Kutokana na mvua zinazoonyesha mkoani Iringa, mlipuko wa nzi umekuwa mkubwa, jambo ambalo limeleta taharuki kwa baadhi ya wafanyabiashara wa migahawa katika eneo la Tumaini. UoI TV imezungumza na wafanyabiashara hao, nao wametoa maoni pamoja na mikakati walionao katika suala zima la kupambana na mlipuko wa nzi hao na kuiomba serikali iweke mikakati kupambana na suala zima la usafi ili kuepuka magonjwa ya mlipuko kama vile kipindupindu.
Kwa kweli tumeona kipindi hiki cha mvua inzi wameongezeka na kuwa wengi sana, lakini tunajitahidi angalau tunapambana nao kwa usafi, tunajitahidi kuchemsha maji kwa kuviosha vyombo vile ili viwe watu wakila chakula wawe salama, wasipate madhara yote kwa hawa inzi. Tunajitahidi kufanya usafi wa kina kabisa ili tuweze kupambana na hili swala zima la inzi.
Changamoto kweli ipo, sisi hapa tupo tunafanya usafi, tunajitahidi kufanya usafi, vyakula vyetu tunajitahidi sana kuvipasha vyoo vya moto, kwamba kwa kuepusha yale magonjwa ya mlipuko labda yanaweza kutokea hapa na pale. Ushauri wangu mimi kwamba tujitahidi kutunza mazingira yetu yakae vizuri na kuweka mazingira yale kwamba ni vyakula, masuala ya vyakula kwamba tujitahidi kuviweka vizuri, kwamba tusiviache wazi vyoo vya moto kama sisi wafanyabiashara ambao tunahudumia watu, kwamba tunajitahidi kuwa nanilia wateja wetu ambao wanaingia na kutoka.
Haya ndiyo baadhi ya maoni na ushauri yaliyotolewa na wafanyabiashara hususan swala zima la kupambana kwa changamoto ya kuenea kwa nzi. Nikiripoti kutoka hapa viunga vya Tumaini, ni mimi Eric Kapingo wa UoI TV.
Huyu alikuwa ni Eric Kapingo katika habari za biashara na uchumi. Kama ndio kwanza unaungana nasi, tambua kwamba UoI TV inaendelea kulonga kidigitali na wewe. Na sasa tupate mapumziko mafupi, tukirejea Samson Daudi atatupitisha katika anga za kimataifa.
Polisi wameingia katika kijiji kimoja magharibi mwa Ujerumani wakianzisha juhudi za kuwaondoa wanaharakati ambao wamejikita katika juhudi za kuzuia kubomolewa kwa nyumba katika sehemu hiyo. Nyumba hizo zinabomolewa ili kuruhusu upanuzi wa uchimbaji wa makaa ya mawe. Maafisa wa kupambana na ghasia wameingia katika mji mdogo wa Lübzeland ambao umekuwa sehemu ya majibizano kati ya utawala na watetezi wa mazingira. Polisi wamerushiwa mawe katika operesheni hiyo. Kwingineko ni kule nchini Urusi ambapo tunadokezwa kuwa Urusi imesema kuwa imepiga hatua katika operesheni yake karibu na mji mdogo wa uchimbaji wa madini ya chumvi Sedar, mashariki mwa Ukraine. Urusi imekiri kwamba imepoteza wanajeshi wake kadhaa. Msemaji wa Urusi Dmitry Peskov amesema kwamba hatakuwa mwepesi wa kutoa ripoti hadi atakapopata habari za uhakika, lakini kuna hatua nzuri ambazo wanajeshi wake wamepiga. Ukraine imesema kwamba wanajeshi wake wanaendelea kupigana kwa nguvu zote. Jeshi la Ukraine limesema kwamba mji wa Sedar ni mmojawapo ya miji kadhaa inayoshuhudia mashambulizi eneo la Donetsk mashariki mwa Ukraine.
Asante sana Samson Daudi kwa habari hizo za kimataifa. Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari kutoka UoI TV. Kabla ya kuhitimisha UoI TV habari, tupate msamiati wa leo kutoka kwa Johnson Jumanne.
Siku za Jumatatu mpaka Ijumaa tunakutana hapa hapa, mpenzi mtazamaji wa UoI TV, katika kipengele cha msamiati wa leo ambacho kwa asilimia kubwa kimejenga katika kukuza lugha ya Kiswahili na kuwafanya watu ambao wanazungumza lugha hiyo kuweza kuelewa kwa mapana zaidi. Kwa siku ya leo tutaangazia neno mwanyumba, na sitakuwa peke yangu, tutaungana naye Emmanuel Masuza ili aweze kutuelezea kwa mapana zaidi nini maana ya mwanyumba.
Naam, mtazamaji wa UoI TV, leo tuna msamiati ambao unajulikana kwa jina la Mwanyumba. Mwanyumba maana yake ni wanaume ambao wameoa katika familia moja. Mwanyumba maana yake ni wanaume ambao wameoa katika familia moja. Wengi wamezoea kuitana kwa jina lingine, tunaweza tukasema kwamba ni mume mwenza, lakini kulingana na Baraza la Kiswahili la Tanzania BAKITA, wao wameliita neno hili Mwanyumba. Mtazamaji wa UoI TV, pia kupitia msamiati wa leo Mwanyumba, ningependa kutunga sentensi kama ifuatavyo: mimi na Samson ni wanyumba, au naweza nikasema kwamba mimi na mwanyumba wangu tunapendana sana.
Asante sana Emmanuel Masuza kwa kuweza kutuelezea maana ya msamiati wa leo, lakini kututungia sentence kupitia msamiati wa leo ambao ni mwanyumba. Hivyo nami ningependa kutamatisha kwa kuwashukuru wale wote ambao wamekuwa wakitufuatilia kila siku na ambao wamezidi kuifuatilia UoI TV. UoI TV tunasema tulonge kidigitali. Ungana nasi kila siku za Jumatatu mpaka Ijumaa. Ulikuwa nami Johnson Jumanne wa UoI TV.
Na hiyo ndiyo maana halisi ya msamiati Mwanyumba. Mtazamaji wa UoI TV, huu ndio mwisho wa habari kutoka hapa UoI TV. Kwa niaba ya chumba cha habari nikushukuru kwa kuwa nasi na nikusihi usikose kujiunga nasi kila siku kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa saa 12 jioni kwa kutembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Telegram na Twitter @UoI Television. Ulikuwa nami Jackson Lwena, asante na kwaheri.